Asante Mungu kwa kutujalia afya njema zaidi sisi wana wa Richsports, lakini pia mwanamichezo, chimbo la kupata habari zote za kispoti ni hapa hapa Richsports, ambazo habari hizi huwezi zipata mahali na sehemu yoyote. Tunakujuza sana na tutakupa update zote ambazo zinakuja hapa kupitia Richsports. Mambo yanaenda burudani kabisa, watu wanafurahi, watu wanasubscribe. Cha msingi tu cha kukusii wewe tu unajaribu tu kumbonyeza mwenzako, wewe umesubscribe Richsports? Basi kama hajasubscribe jitahidi sana kumuumiza asubscribe YouTube channel ya Richsports, kwa maana yale maandishi mekundu ni meusi, ni of course ni mekundu, ukiyabonyeza na kwa meusi, hapo umeshakwisha kuwa mwanafamilia wa Richsports. Unaungana na wanafamilia wenzako na mnahakikisha kwamba mambo ya Richsports yanaenda kuwa safi kabisa. Mambo vipi mtazamaji wa Richsports? Matumaini yangu uko salama kabisa, natumaini uko fresh kabisa, unaenjoy barabara vilivyo, kwa sababu tunakupa this update, na natumaini nazo na comment za wadau, watu wanavyo comment, watu wanavyokosoa, na sisi kama kuna makoso, watu wanakosoa, sisi tunayafanyia kazi sisi kama Richsports. Mimi naitwa Richard Sanga, tuko salama kabisa na utakuwa buheri wa afya. Kama utakuwa unaumwa basi niseme tu kwako pole, na matumaini yangu utakuwa salama kabisa na utaishi vizuri na utakuwa barabara kupitia unafurahi kupitia YouTube channel yako ya Richsports. Leo tunamzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Ameshakwisha kuongea vitu vingi kadha kadha ambapo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi wametaka kujua lipi ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii. Wamejiuliza kwa nini imekuwa hivi na hivi. Wanapata habari tu nzuri kupitia hapa chimbo nambari 1 la masuala mazima ya kimichezo. Naizungumzia ndugu zetu, sio naizungumzia Richsports. Haji Manara amezungumza vitu kadha kadha. Kumbuka sasa hivi Yanga wamesaini dili la bilioni 12, huku watani wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club chini ya msemaji wao anamzungumzia Ahmedally, wamesaini dili la bilioni 26 ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wamesema kwamba dili hilo bwana, kumbe wameongeza sifuri, na Manara ameshakwisha kuwapiga dongo vijana hawa upande wa Simba. All in all, tena katika sura ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii. Utakumbuka kabisa sasa hivi tumebaki na siku chache za kuelekea katika Mwananchi Day, lakini pia siku chache za kuelekea katika issue ya naizungumzia Simba Day. Mwananchi Day itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, itakuwa siku ya Jumamosi. Lakini pia Simba itafanyika siku ya of course siku ya nani, siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kubwa zaidi leo tumekuletea story ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Leo tutazungumzia swala zima zito kabisa la ili hapa ambalo limehappen this time around. Kupitia katika ukurasa sahihi wa ndugu yetu hapa anamzungumzia Haji Sunday Manara, amejaribu kuposti hiyo picha kama ambapo nimekupitishia hapo, lakini pia slogan yao wanapenda kujiita beauty beauty, ndio slogan yao ya kila siku. Wanaenjoy sana wana hawa Simba, of course wana hawa Yanga ndo beauty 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 ndio msemo wao wa kila siku. Natumai tutakuwa fresh kabisa mtazamaji wa Richsports, nazidi kujuza leo na tupo na msemaji wa klabu Yanga hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameliwakilisha hapa, anajiita Haji Sunday Manara, akasema unakosaje kwa mfano katika tukio la Jumamosi hii, unaachaje kukata tiketi yako mapema sasa? Eti wanajiuliza kwa nini wao kiingilio chao cha chini ni buku 5 na mabingwa ni 10. Nyie yani akatagi Lomalisa 4. Huo Martha Joyce ni kijana kutokea maeneo ya of course maeneo ya nani? Maeneo ya Kongo, lakini pia Azizki Stefan 10 kutokea maeneo ya Burkina Faso, unajiita BM3GH, huyu ni Morrison kutokea maeneo ya wenzetu, sio mwingine anaitwa Guy Li Big Official, Big Limana bwana, na mawalia wengine tulionao show zao ulinganishe na za kwao. Sisi tuna watu bana na tutajaza kuliko wao. Ukinuna natuma goli lenyewe la beauty beauty NB Makolo kama katika tusi lake sema kama Makolo. Hizo ni swala aliloandika Haji Sunday Manara, huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga. Yeye anahakikisha kwamba mambo yanakuwa safi kabisa, kwa sababu unajua sifa ya usemaji ni kuhakikisha kwamba unakingia mgongo leko lebo yako, kwa maana anazungumzia of course team yako.
Mfano Yanga wana msemaji wao anaitwa Haji Sunday Manara, huku Simba msemaji wao Ahmedally. Of course wote wamekuwa wanafurahisha sana the way wanachokifanya hawa wasemaji, na tunakujuza ili swala ambalo limehappen this time around kupitia katika chimbo nambari 1 la masuala mazima ya kimchezo, nazungumzia Richsports. Cha msingi ninachokusihi, tunazidi kukusihi subscribe tu pale, utakuwa mwanafamilia zaidi na tutakupa habari zote za kispoti ambazo zinachipukia hapa Tanzania na nje, kipi ambacho kinaendelea katika mipaka yetu, masuala mazima ya kimichezo. Comment za wadau hizi hapa, ningependa kukusomea hapa. Natumaini utakuwa umefurahishwa kabisa. Comment ya kwanza anajiita Mbalu Kamalan akajiita akasema buku 10 kitu gani? Sisi hatunaga mbambamba, hata ingekuwa 30,000 mzunguko tungejaza uwanja. Mwingine anaitwa David Collectivity akasema beauty beauty. Mwingine anajiita M2 Makini CCTV Kamela akasema dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kukiangalia kikosi cha Yanga kwa buku 5. Bora uongozi amjatupa dhambi hiyo wananchi. Akatumia kama ya kucheka. Hizo ni comment za wadau wa burudani ambao wanahakikisha kwamba wadau wa burudani, wadau kiujumla, of course wadau wa kandanda, usio mambo yamekuwa makubwa sana kupitia katika chimbo nambari 1 la sport, nazungumzia Richsports. Tunakujuza habari ambazo ni za ukweli. Ukijaribu kuangalia na kufafanua the way kiundani, swala limekuwa gumzo kwa sababu sasa hivi Haji Sunday Manara yupo bench kidogo kwa sababu ya mzozano na rais wa TFF, na mzungumzia Wallace Karia. Mzozo ulikuwa mkubwa sana dhidi ya ile Yanga na Coastal Union, so pale ugomvi ndio ulikuwa umeanza na watu wangetaka kujua ili swala linakuwaje, maana stories zinazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii. Cha kukusina cha kukwambia kiundani zaidi, jitahidi tu kusubscribe na hizi habari uweze kupata mahali popote zaidi tu unazipata kupitia hapa chimbo nambari 1 la masuala mazima ya kimichezo, naizungumzia Richsport. Mimi naitwa Richard Sanga, tukutane tena muda na wakati kama huu. Asante sana, bye bye, ciao.